Zilizoongozwa na Rais William Ruto kukumbwa na utovu wa nidhamu katika kaunti za Nyandarua na Migori, viongozi wa kidini wamekemea matukio hayo na kuwataka Wakenya kudumisha ustaarabu na heshima. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa makanisa Askofu David Thagana, viongozi hao wameibua wasiwasi kuhusu mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini, wakisema kwamba hali hiyo ni ya kurudisha nyuma maendeleo.
Some of the things that as a church we didn't seem to like is the way people are booing the regional commissioners who are leading the statements in some parts of the country. They will not even let some of the regional commissioners finish their statements. I think that doesn't reflect a civilized society. That does not reflect a democratic society. As a church, we would like to appeal to the Kenyans to be more patient, to be tolerant with divergent views. We cannot all hold the same view. So it is important that we become tolerant with divergent views.
Neno ambayo niko naye ni ombi kuu zaidi katika rais wetu wa Kenya. Tuna shida ambayo tuko naye, barabara ilianza kujengwa kutoka Gotnanga ambayo inastahili kuingia Barube. Ni barabara ambayo inasumbua watu, hata mi mwenyewe ikiwa ninaendesha pikipiki nilianguka katika hiyo barabara kwa maana ipitiki. Sasa ngependa hii ujumbe ifikie rais wetu kwa neema ya Mungu, sio kwa kuamuru, bali naomba kwa neema ya Mungu ya kwamba utusikie kama maaskofu